Anaitwa Last Born. Young Africans mpaka tunavyozungumza hivi sasa wana asilimia 50 kwa 50 kuvuka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo fainali. Mioyo yao hivi sasa, dua zao, wameambiwa wafanye kila lile wanaloweza ili wahakikishe Young Africans wanapita kwenda hatua ya makundi. Yaani lile unaloliamini wewe mwananchi fanya. Ni kauli ya afisa habari kutoka klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Kama ambavyo sisi tumeketi hapa Dar City Classic Barbershop kuzungumza naye Last Born kuelekea game ya hapo kesho. Vipi ambavyo anatarajia, vipi ambavyo maandalizi yake yalivyo. Amekuja kupata huduma kama ambavyo unatazama kichwa chake, engo zimesimamiwa na chaki bado zinaonekana. Yote haya kama unayahitaji kuyapata, basi fika Magomeni Mikumi, eneo ambalo unaweza ukapata huduma safi ya KVIP kutoka hapa Dar City Classic Barbershop. Huduma zote unazofahamu wewe zinapatikana hapa, kuanzia kurekebisha kucha, kuweka kichwa sawa, kusuka, kufanyiwa masaji. Hivyo unatoka hapa ukiwa umenawilika, mwili wako umepata nuru. Hali yako iko vipi Last Born?
Hali yangu fresh ndugu yangu. Unajua kuna nyakati ambazo unaweza ukauliza hali ikoje, lakini kuna nyakati unaweza tu ukatazama tu body language na ikakwambia hali yangu
Kwa hivi sasa lazima niulize hali, kwa sababu hali ya wanayanga inaweza ikawa si hali na inaweza ikawa si shwari.
Hali yetu ni poa kabisa, na nilikuwa nakusikia hapo unasema mechi ya kesho ni 50 kwa 50. Sasa hii kwako inaweza kuwa ni 50 kwa 50.
Ila kwako wewe?
Sisi ni over 90% kwenda robo finali. Yaani Young Africans Young Africans kwa sababu nao watakuwa na wachezaji 11.
asilimia 10 umemwachia MC Alger.
Mbali na hapo ningekwambia hata zote 100. Wanasemaga Yanga tu robo finali CAF Champions League. Here we go. Yaani kesho ni kama tunaenda kutimiza wajibu, lakini timu yetu lazima irejee katika hatua ya robo finali, na inshallah panapo majaliwa jioni ya kesho tutakuwa tayari tusharejea katika ligi.
Mara nyingi Last Born namfahamu ana uweledi wa kuzungumza mpira katika lugha ya mpira. MC Alger ana alama 8, Young Africans ana alama 7. Tuanzie hapo, ugumu wa mchezo upo kwenye nini hasa siku ya kesho mpaka asilimia 90 ziwe kwa Young Africans na si kwa MC Alger?
Ugumu wa mchezo uko pale pale. Unajua kuzirate hizi asilimia isikufanye kwamba kuwaona Alger ni timu mbovu. Alger ni timu ambayo ina alama nyingi as we speak kuliko Yanga kwenye kundi namba A la CAF Champions League. Sasa hauwezi tu ukaenda kichwa kichwa ukawadharau, na sio tu mimi, hata ukimsikiliza kocha Sead Ramovic kwenye press conference ya leo anaongea kabisa kwa kuwaheshimu wapinzani. Hata huyo Ali Kamwe aliokuwa anaongelea hapa anaongea kwa kuwaheshimu wapinzani, kwa sababu ni wapinzani ambao mpaka sasa hizi wana alama 8, sisi tukiwa na alama 7. Mechi ya kesho ni kama fainali nyingine ndogo ya CAF. Kwa hiyo tegemea tu kuona mechi kubwa, heavyweight clash. Na siku zote mimi ninavyozidi kuongea na kuaga nawaambia kwamba mechi yoyote ya CAF Champions League sio mechi nyepesi. Hata kama utawaleta Namungo na KMC ukawaambia ni mechi hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, haitakuwa mechi nyepesi. Kwa hiyo tutegemea tu kuona mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo kwanza Young Africans tunacheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Pili ni mechi ambayo Young Africans tumeitolea macho vibaya mno. Ni mechi ambayo kama Young Africans tutashinda, ukiacha tu kwenda robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, ni mechi ambayo tunaongeza alama pale kwenye viwango vya CAF na alama zile zinatupeleka mpaka kwenye namba 5. Sasa hizi ukichukua na 4 za kwenye makundi tunafikisha alama karibu 38, 39. Ni alama ambazo ukiangalia kwenye graph ya msimamo wa vilabu bora barani Afrika inatuwezesha Young Africans kwenda nafasi ya 5. Kwa hiyo sio tu mechi ya Yanga kwenda robo finali, ni mechi ya Yanga kuandika baadhi ya rekodi CAF. Kwa hiyo tegemea tu kuona upinzani wa hali ya juu, lakini kama anavyozidi kukuambia Yanga tutaenda robo finali, iwe kwa goli moja, iwe kwa magoli mawili, iwe kwa magoli matatu, lakini Yanga lazima tuende robo finali.
Mlilifurahia kabla ya kulianza kundi lenyewe, mara baada tu ya draw ya CAF kuchezeshwa na kujua mpo kwenye kundi A ambalo lilikuwa na Al Hilal, Omdurman TP Englebert Mazembe pamoja na MC Alger. Niambie namna ambavyo umekutana na ugumu wa kundi mpaka hivi sasa wewe kuwa na mguu mmoja, mguu mwingine ukiusalisha kuangalia namna ambavyo wanajeshi wako watakwenda kukabiliana na wapinzani ili mpite kwenda hatua ya robo finali.
Umetoka kuongelea kwamba kundi tulilifurahia. Of course ni kundi zuri ambalo linatoa upinzani. Unajua kuna makundi mengine ya CAF kiangalia yanasikitisha. Kwa mfano tu kundi la shirikisho ambalo yupo Simba Sports. Ni kundi ambalo kuna mtu mpaka sasa hizi tunavyoongea ana alama 0. Sasa kwa mtu ambaye anapenda ushindani wa kimpira haizi akasema ni kundi zuri.
Kundi letu ni kundi zuri na tulilishangilia wakati linapangwa kwa sababu tulijua ni kundi ambalo lina upinzani wa hali ya juu. Hakuna ambaye alitegemea kama Yanga tutamfunga Ibenge nyumbani kwake kule Mauritania. Hakuna ambaye alikuwa anategemea kama MC Alger atatufunga nyumbani kwake. Hakuna ambaye alikuwa anategemea kama TP ataangusha alama 4 dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo ni kundi ambalo yoyote akiamka vizuri anambatua mwenzie na anapata matokeo. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunalishangilia tofauti na makundi mengine. Kwa mfano kundi hata namba dila kina Fiston Kalala Mayele la Pyramid ni kundi ambalo tokea kwenye mechi ya tatu ushajua huyu na huyu anaenda. Njoo kwenye kundi la Mamelodi ni kundi ambalo ulikuwa unasema labda Miena atatoa upinzani kidogo, Mamelodi obvious ataenda. Njoo kwenye kundi ambalo kidogo at least ilikuwa linaonyesha upinzani wa hali ya juu, kundi ambalo yuko Orlando Pirates, Belouizdad na Ahly. Ni kundi ambalo kidogo unasema sasa ni kundi ambalo lilikuwa linatoa picha, na sasa hizi ni karibu kundi lote lishajulikana nani anaenda na nani amebaki. Ni kundi tu pekee la Young Africans na kundi lile ambalo tunasubiri mchezo wa Mamelodi na I mean Raja Casablanca . Yeah. Kwa hiyo ni mechi mbili ambazo kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika tunasubiri mpaka kwenye mchezo wa mwisho kuona nani anaenda na nani anabaki. Kwa hiyo hiyo inatoa tu taswira kwamba ni makundi fulani yenye upinzani tofauti hata na shirikisho. Kwenye kundi la Simba Constantine amesha qualify, Simba amesha qualify. Njoo kwenye kundi la ASEC Mimosas, kundi ambalo tayari lishajulikana liko open. Njoo kwenye kundi la Berkane liko open. Kwa hiyo nadhani katika msimu huu ni makundi angalau mawili tu ambayo yanatupa upinzani wa hali ya juu mpaka dakika za mwisho za mechi za mwisho za kwenye makundi.
Umegusia robo finali ambayo Simba Sports wanaingia hivi sasa ni ya sita. Mmekuwa mkiwabeza mara kadhaa na zipo baadhi ya video ambazo ninyi mlidiriki kusema kwamba wanajivunia eneo ambalo kila siku wakifika basi mtihani wao unaishia pale, wanafeli. Eneo hili lina uthamani kiasi gani sasa hivi kwa Young Africans kuvuka na kutokuishia kwenye hatua ya makundi?
Sisi focus yetu ni kuona tu timu inaenda robo finali. Sasa robo finali unapofika ndio unaanza ku create mawazo ya kwenda nusu finali. Ulikuwa unaongelea Simba kwenda karibu mara sita mfululizo kwenye hizi hatua za robo finali, shirikisho na klabu bingwa. Wanaweza wakawa wamefaulu kwa namna moja au nyingine, lakini kuna vilabu Afrika vikienda robo finali vikaishia robo finali, it's disaster. Yaani wanaona kama wamefeli kabisa. Klabu kama Berkane ikiishia robo finali imefeli. Klabu kama ASEC Mimosas robo finali wamefeli. Klabu kama Ahly robo finali wamefeli totally. Klabu kama Mamelodi robo finali wamefeli totally. Kwa hiyo kila mtu na ndoto zake. Unajua anaweza akaamka mtu level na zile lazima utofautishe levels na standard.
Level sasa ya mafanikio yako unaweka vipi?
Kwa mfano umeongelea hapa miaka 6 au mfululizo wanakuwa wanaenda robo finali. Young Africans mwaka wa kwanza shirikisho break imekuwa finali. Young Africans mwaka wa kwanza kucheza makundi ligi ya mabingwa ndani ya miaka 25, Young Africans tumeenda robo finali. Sio tu unaenda robo finali miaka 6 mfululizo, iko wapi plan yako, project yako iko wapi tuone kabisa unasogea. Kwenda robo finali miaka 6 bila kwenda nusu finali, that's great failure. Na kwangu mimi naona ni kitu ambacho kwanza kwenye mpira wa Tanzania inatoa walakini. Kwa nini watu wanakuwa wanaenda robo finali? Unajua kwenda robo finali unaweza ukaenda kiujanja ujanja. Kwenye hizo mara 6 ambazo unaziongelea Simba ameenda robo finali, kuna mara karibu 4 wameenda kiujanja ujanja, wamefungwa kwenye mechi zote za away kwa Mkapa, wamejua kufanya wanachofanya, wamemonga mwamuzi, wamefanya mengine ambayo hata hayajulikani kwenye vyumba kule, wamepulizia dawa.
Na wewe unaamini kwenye kuyafanya hayo pia,
Ni mpira wa Afrika shehe, wanafanya Mamelodi, wanafanya Ahly, kwa nini Simba wasifanye?
na kesho unaweza ukayafanya vile vile.
Mimi nimejiandaa uwanjani kwenda kushinda mchezo. Narudi sasa kwenye swala lako, kwa nini Simba anaenda mara 6 mfululizo?
Mara sita.
Kama ataenda mara 2, mara ya tatu ataenda nusu. Hiyo ndio timu ya mpira wa miguu, unaona kabisa kuna plan hapo.
Muendeleo wa mafanikio.
Lakini Simba wamekosa ile sensational plan. Uwaoni wakitoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Young Africans tunaweza tukabahatisha kwenda robo finali, tunaweza tukaenda kwa
Zingatia neno kubahatisha.
sijaongelea kesho. Kwa mfano Young Africans kwenda robo finali last season, naweza nikasema Young Africans tumebahatisha kwa sababu malengo ya timu, lengo mama lilikuwa ni kwenda katika hatua ya makundi, wachezaji wametupa bonus kwenda katika robo finali. It means tumebahatisha kwenda robo finali. Malengo ya timu yalikuwa ni katika hatua ya makundi. Ndio Simba wanachokifanya, wanakuwa wanaenda robo finali, lakini kwenye zile knockout stage za kuangalia aggregate ya magoli ndio changamoto. Kwa nini wewe mara ya kwanza amefeli, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano? Unajua wanasemaga kukosea si kosa, ila kukosea mara ya pili ni kosa.
Si kosa.
Kwa hiyo Simba hawaja take lesson kwenye kukosea mara 5 mpaka yanaenda mara ya 6, kitu ambacho Young Africans ukikaa sasa hizi ukiwaambiwa klabu ya kwanza Tanzania kwenye hii miaka 20 ya hivi karibuni kwenda hatua ya nusu finali ni Young Africans.